Kwa majina naitwa Sarafina. Sarafina. Samahani mkuu wa wilaya pamoja na viongozi, mimi sina kero, ila naombi moja, naomba unisaidie kwa kupiga magoti. Mimi hapo unaponiona hapa mbele, nina mtoto mdogo ambaye ana miezi 10, ana shida ya moyo, yaani ana matundu mawili kwenye moyo. Gharama yake ni kubwa sana ya operation. Gharama ya kwanza ni 8,850,000 ya operation hiyo mkubwa wa moyo. Hilo tundu lingine la pili ni 4,460,000. Uwezo sina. Kila siku naenda Muhimbili baada ya miezi miwili. Saa nyingine nakosa nauli, naomba kwa majirani, kwa ndugu, kwa viongozi wenye moyo wananisaidia, naweza kufika hospitali. Nikifika hospitali, kama unavyojua Muhimbili, kama una ndugu unateseka sana, hasa matibabu ya mtoto. Nakaa hospitali nakosa hata ile bili ya kulipa matatizo ya matibabu ya mtoto. Nakaa mpaka nipate wasamaria wema ndio anisaidie niweze kupata hiyo hela ya matibabu ya mtoto. Kwa mimi sina uwezo wowote wa kugharamia ya matibabu ya mtoto. Nilikuwa naomba mheshimiwa uweze kunisaidia hii gharama ya operation ndogo. Pia ana hernia, ana zile mbegu zake za chini, napo inahitaji operation, sina, nahangaika huku na huku. Kwa mfano dawa zimeisha, anaanza kuvimba macho, anahema kwa shida, kwa anapata shida na kuwa nahangaika naye. Kwa nilikuwa naomba viongozi wote mliopo hapo, ndugu zangu wananchi, ni hayo tu nilikuwa naomba msaidie kwa ajili ya operation ya mwanangu. Ni hayo tu. Samahani kama nitakuwa nimeenda kinyume na maadili ya hii mkutano. Ni hayo tu.
Tutakutana naye tuzungumze. Sawa? Tuone namna ambavyo, kwa sababu kama umemsikia amesema hela ni nyingi kidogo, lakini hakuna jambo ambalo serikali inashindwa. Ndivyo jamani? Alipo. Kwa sababu amesema pia dawa hana za mtoto hivi sasa. Wewe jichange kwanza kama ana shilingi ngapi hapa. Au hebu mwenye kama 100,000 hebu anipatie hapa. Nani anaweza kunikopesha 100,000 anipe hapa? Hakuna. Yaani wale watu wakisema hela wanaangalia chini. Hapo ndio hesabu hii. Naona huyu jamaa mwenye hela aniletee hapa. Nyie mliokaa high table msogee. Nataka hela hapa. Hapo high table ndio tabu ya kukaa high table. Nani akwambia ikae high table? Leta hela hapa. Wewe kusanyeni tu. High table leteni hela hapa. Mimi nimeona sungura, tembo sijamuona. Nyie watu mliokaa huko high table, nani aliambia mkae mbele yangu? Siku nyingine mnikimbie. Tushajua changamoto, tuone namna ya kujadiliana na namna ya kuweza kulisupport. Sawa? Mimi ndo mwakilishi wa rais. Kwa hiyo matatizo yanayoletwa lazima tukae chini na watu wahusika tuyatatue.